Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Blens Lalen na kuletea zile stories zinazo happen on time kabisa au kwa muda sahihi. Sasa leo tuna majonzi kidogo, so sad kwa kupotelewa au kupoteza maisha kwa ndugu zetu wa South African. Of course hawa ni wasanii kutokea South Africa, wanafanya mziki aina ya mapiano. Sasa wamepata ajali wakati wakielekea kwenye moja kati ya show ambazo walitakiwa wazifanye kwa upande wa South Africa. Kwenye gari hilo lililopata ajali kulikuwa na watu watatu ambao ni wasanii wa mziki kutokea nchini South Africa, ambapo kulikuwa na Killer Kau pamoja na MPURA, lakini mwingine haijaweza kutambulika jina lake hasa anaitwa nani. Wasanii hao walikuwa wakifanya vizuri sana kwa upande wa South Africa kwenye mdundo wa mapiano, hususan MPURA pamoja na Killer Kau, ambapo nimeangalia posti ya mwisho ya Killer Kau, alikuwa yupo katika tuzo za South African ya Mapiano Music Awards ambazo zilitakiwa zifanyike tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na posti yake hiyo ya mwisho nimeona ameandika "Guys, don't forget to vote", yani kwamba akiwaomba mashabiki zake wampigie kura siku hiyo ya tuzo hizo ambazo kama nilivyokuambia zilipangwa zifanyike tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021 pale South Africa. So sad, tuzidi kuwaombea huko aliko, Mungu awasaidie ili wafike kwenye uzima wa milele. Nimemaliza hivyo kwenye stories za town. Naitwa Blens Lauren, Mr Update.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.